Bishop, kuna watu wananiulizaga Tanzania, kwa nini mafundisho yako mengi yamebase kwenye familia? Huna mafundisho mengine? Nasema mbona nafundisha mambo mengi, ila nyie mmeyashika haya kwa sababu yanawahusu. Nafundisha utoaji hamzingatii, nafundisha maombi hamzingatii, nikigusa kwenye familia ndo mnashika, kwa sababu huo ndio ugonjwa wenu. Na mimi Mungu amenipa neema hii ya kusema na familia, kwa sababu huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo imara, zilizo na upendo, zilizo vizuri, kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa familia. Nilisema hapo wakati naanza semina kwamba ukiongoza Wakristo wenye stress, mchungaji utaisoma namba. Si umeona mchungaji hapa ameweka guarantee, anasema kutoka kesho tarehe 10 na ngapi mpaka tarehe 10 na ngapi nyingine huko, hataki kusikia stress hizo za ndoa. Maana hapa tumeshusha nyundo. Sasa kama ndoa yako haijapona, tumeshusha nondo zote hizi, bado tu uendelee kusema mimi mume wangu alizira, mimi mke wangu kweli? Mimi isingekuwa kanisa ningesema mchungaji utafute fimbo zikae pale ofisini. Wale ambao hawawezi, wengine washauriwe kwa fimbo. Paulo anasema sijui nije kwa fimbo, kwamba nyie mpaka sasa ndoa inasumbua. Lala. Vitatu vitakatifu. Jina la Mungu Baba fya, Mwana fya, Roho Mtakatifu nenda. Mwende mshanda rais yuko na fimbo. Kwa hiyo tunadili na mambo ya familia kwa sababu kule ndiko kuliko na kanisa. Ndio maana mnakumbuka wakati tunaanza semina nilisema natamani nyie ambao ibada kwenye familia hazipo mkazifufue. Unajua kwa nini? Mahali pana ibada pana utisho. Unajua kwa nini humu kanisani watu wote ni watakatifu? Kwa sababu mentality tunaamini Mungu anakaa hapa. Ndio maana mtu anatembea kule hovyo hovyo, akifika hapo anachukua staili ya kimbingu. Akigusa hapo mlangoni anaongeza tena nyingine zaidi. Akifika madhabahuni ndio kabisa kabisa. Ndio maana nikikupa kibarua hapa kanisani unitafutie mtu wa kwenda jehanamu. Ukimpata mmoja nakupa zawadi. Kwa sababu wote tuna sura, tunahisi Mungu yuko hapa. Ndio maana watu wanapiga sana, tuko mbele za Bwana. Ndio maana humu kanisani hata ukimkanyaga mwenzako, wewe uliyemkanyaga ndio unayeombwa msamaha. Yaani mkanyagaji ndio anaombwa msamaha kwamba samahani niliweka mguu vibaya, samahani. Huyu mwingine anasema samahani na mimi sikuangalia chini, sababu ya maisha mpendwa ubarikiwe. Yaani humu amani. Kuna mfano wa mchungaji kwamba ndio maana kuna baba mama mmoja aliamua kuleta vitu kanisani. Ibada inaendelea, wakashangaa makochi yanaingia, kabati zinaingia, vitu gani vinaingia. Mchungaji alifikiri watu wamejitolea. Mchungaji akasema hallelujah. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Oh, si unajua wachungaji tukiona ng'ombe, kondoo nini zimeletwa unaanza oh hallelujah. Oh, Bwana umebariki watu wako. Akafikiri wametoa makochi nini. Mama akasema naomba maiki. Mchungaji akasema mpe, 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 mpe. Akifikiri anataka kusema tumeleta sadaka, wachungaji mpige na mnada. Akashangaa mama anasema kuanzia leo mimi na mume wangu tutaishi hapa. What? Sasa mimi na mume wangu tutakaa hapa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mume wangu akiwa kanisani ni mpole, mstaarabu. Yani mchungaji akimpa kufundisha ananitolea na mifano. Mama ana eti. Kwa nimegundua mume wa kanisani ndiye anafaa kuishi naye. Huyo ndo alikuwa wa ndoto zangu. Huyo wa nyumbani sio. Mume akabaki anashangaa. Sasa usiniulize kilitokea nini. Lakini kwa nini? Kwa nini kanisani watu, kwa sababu kanisani watu wanaamini uwepo wa Mungu upo. Sasa kama ibada una uwezo wa kuihamisha kutoka kanisani ukaipeleka kwenye familia yako, maana yake utisho ule ule ulioko kanisani utakuwepo kwenye familia.
Nilikuwa nafundisha semina mahali fulani huko Mwanza, nikawaambia ukitaka nyumba yako iwe na amani, saa nyingine usisubiri semina hizi. Saa nyingine wewe mwenyewe weka semina kwenye familia, tena muweke na tangazo nje ya ukuta kwamba tutakuwa na semina ya familia hapa, majirani wenye nafasi karibuni. Semina inaanza saa 2 usiku na atafundisha Mama Dorin. Mwezi mwingine tuna semina nyingine hapa kanisani, atafundisha Baba Dorin. Siku nyingine tuna semina kanisani, kijana wetu atafundisha Baraka. Semina inaendelea hapo kanisani, hapo kwenye kanisa la nyumbani. Maana Paulo anamwambia Filemoni, lisalimie na lile kanisa la wapi? Kwa hiyo kumbe nyumbani ni kanisa. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kufanya semina kwenye kanisa lenu la nyumbani lini? Unang'ang'ana tu, mchungaji hanipangi, hanipangi. Sasa tukupange hapa wakati la kwako tu hujawahi kulihubiria, hujawahi kulifanyia. Unafikiri madhabahu hii ni mahali pa kujifunzia kuhubiri? Yaani mpaka tumekupa madhabahu hapa umepimwa. Haleluya. Si unaanza kufika hapo unaanza kutufundisha vitu vya ajabu. Yesu alinani, alifanya nini sasa? Kwa hiyo semina ikianza kule nyumbani itafanya familia iwe na utisho. Hebu wewe niambie, mmetoka kwenye maombi ya nguvu, utatukana mtu hapo? Utamfokea mke wako hapo? Utamfokea mume wako? Mmetoka kwenye maombi, mnatoa jasho. Haleluya. Unasonga ugali huku unasema haleluya. Baba, yani unajisikia tu kumsaidia mama, unajisikia tu kufanya hiki kwa sababu uwepo umetawala. Hasa maombi yote watu wanakutana nayo kanisani. Wakiwa hapa wanakanyaga shetani. Wakiwa hapa nako kanyaga shetani. Nako shetani sema he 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 he, usinikanyage, ngoja nikapumzike nyumbani, maana kule siguswi, sitikiswi. Kwa hiyo saa nyingine tunapokosa hizo ibada nyumbani za kiroho, maombi ya pamoja, tunamkaribisha shetani. Ndio maana sasa hivi nikikupa mtihani, una uwezo wa kusafiri kifikira, una uwezo wa kusafiri kifikira, kimawazo, una uwezo. Haya, tuondoke, tunaenda nyumbani kwenu, sawa? Tunatoka kanisani, tunatoka nje ya geti, tunaanza safari usisi, tunaenda, tunafika hapo kwenye kona hiyo, tunakunja, tunaenda pale kwa mbele, si kuna nyumba yako hiyo hapo, hiyo uliyopanga, hiyo uliyojenga, unafungua mlango, tumeingia ndani kwako, tumekaa pale kwenye viti pale, Unawaona wanafamilia mnaokaa nao wamejipanga hapo. Chukua karatasi, umechukua, chukua na kalamu, umechukua, andika moja. Tunataka umsaidie Yesu kumwandikia majina ya watu ambao Yesu akirudi watakao wa kwanza kufiatuka fyu kutoka kwenye nyumba yenu. Andika moja. Umemwona nani? Yawezekana kile unaye unasema huyu, hey, hey, huyu ndo mbinguni asahau. Huyu, hey, hey, huyu ndo atakuwa karibu na shetani. Hey, hey. Yaani kuna watu kwenye familia mle wamerudishana mbinguni wote. Vipi? Kuna wakati huwa unawazaga mke wako akichelewa kurudi nyumbani. Kuna wakati unawaza kwamba atakuwa ametwaliwa au amefa. Eti mume wako akichelewa siku nyingine kurudi nyumbani, kuna wakati unasema si ikawa Yesu amerudi ameondoka. Au kinachokujia tu kwamba umalaya wake hata kwa yuko sehemu sisa. Yaani kuna watu kwenye mambo ya kwenda mbinguni tumerudishana kwenye familia. Hatuaminiani kabisa. Na ndio maana tunaposema haya tunataka kuponya kanisa kutokea kwenye familia. Yesu akatutokea yule mama Ambaye padri anahubiri mama analia, padri anahubiri mama analia. Anasema we mama ulikuwa unalia sana, umeguswa na neno. Anasema hata ulichohubiri sikumbuki. Sasa kwani ulikuwa unalia? Anasema ulipokuwa unatikisa hivi ndevu zako, nimekumbuka mbuzi wangu ameniibia usiku. Alikuwa beberu. Kwa hiyo wakati unafanya hivi nikawa nakumbuka mbuzi wangu. Ana kumhubiria mtu mwenye stress kanisani. Ndio hii wa kuabudisha, wanatuabudisha unakuta mtu yupo tu. Kumbe nawaza mtu yuko kanisani anafanya hivi vidole. Kumbe nahesabu mke wangu mara ya kwanza alifanya, ya pili yupo kanisani. Na ukisha kuwa na stress, chochote utakachokifanya unakifanya kwa stress. Ukiwa na msongo wa mawazo huwezi kuwa na performance nzuri katika jambo unalolifanya. Ndio maana tunapotafuta amani kwenye familia zetu, tunatamani wewe ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ya kanisa, ya wapi, lazima kwenye ndoa kukae sawa. Amen. Sasa nasema nitakupa mke wa kufanana naye, mume wa kufanana naye, kwa maana ya kwamba yule wa ndoto zako. Lakini utawezaje kutimiza ndoto ya mwenzako? Utawezaje? Ni lazima, jana niligusia kidogo, ni lazima kifungashio cha ndoa yenu, humo ndani mnatakiwa kuwa na mioyo saba. Nitumie lugha ngumu kidogo, muwe na mioyo saba. Hiyo mioyo saba itakusaidia humo ndani kutimiza ndoto za mwenzako. Yaani haya mambo saba yakikosekana kwenye maisha yenu, hiyo ndoa yenu, maisha yenu yatakuwa ya tabu. Ndio maana tulikaribisha na vijana ambao bado hawajaoa ili tuwaandae. Kwa sababu napofundisha vijana huwa nawaambia, unapotafuta mchumba lazima uyajue mambo makubwa matatu. Vijana ambao hamjaoa mupo na mna mpango, mmeanza kufanya na practice, nikiolewa, nikioa, na mtaolewa soon na mtaoa. Amen. Wale walioshikiliwa kule tunaomba mpaka waachiliwe. Maana mume wako yupo, adui anamchelewesha tu ili akuangushe wewe. Sasa lazima tuombe aachiliwe, aje akuchukue uende. Maana wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Usitusumbue. Mume wako yupo. Sasa usitulembulie macho sisi wakati mume wako yuko kule. Kwa lazima tuombe mume wako wewe aje akuchukue utuondolee matatizo. Amen. Na tutaomba. Hasa nawaambiaga kabla hujaingia kwenye mahusiano ya uchumba, tunawaambia lazima uyajue mambo makubwa matatu. Napowafundisha vijana, nasema la kwanza ujue unataka kuoa au kuolewa na mwanadamu mwenye mapungufu. Usifikiri unampata perfectionism, kwamba yuko vizuri hana shida. Unaolewa, unaoa mwanadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia. Mapungufu yake ndio yamefanya Mungu akutafute wewe uweze kukamilisha. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, ninawaambiaga vijana kwamba ujue huyo unayeolewa naye au huyo unayemuoa, usifikiri wewe ndio Livingstone uliyemgundua. Yaani usifikiri wewe ndio mtu wa kwanza ndio umemgundua wewe. Hapana. Unajua mume au mke ni kama maparachichi. Mnafahamu maparachichi? Maavocado. Avocado mpaka umelichukua kulifikisha nyumbani, usifikiri ulikuwa wa kwanza kulishika. Kuna wengine waliosema hili sio kubwa sana, wakaweka. Wengine wakasema hili halijaiva vizuri, wakaweka. Wengine wakasema hili hapana. Wengine wakasema kwa rangi hii sidhani kama litakuwa tamu. Yaani wakalishika wengi mpaka wewe ndio ukaokota ukasema wanalikataa hili, hawayajui maparachichi, unaondoka nalo.